Shule maalumu ya sekondari Patandi. Shule hii iliweza kuanza ujenzi wake ikiwa ni mwitikio wa agizo la serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba fursa za elimu kwa wanafunzi wote zinatolewa. Sasa kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, baada ya kukaa na kutafakari utekelezaji, tuligundua kwamba sawa, elimu bure kwa wanafunzi wote, lakini tukajua kwamba watoto wenye mahitaji maalum walikuwa wana matatizo, vikwazo vya ziada. Kwa hiyo kwa vikwazo vya ziada ilibidi tuanze kutafakari ni jinsi gani tutaweza kuhakikisha ile lengo la kuhakikisha watoto wote wanafaidika na elimu linafikiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichofanya, tukaweza kukaa na kutafakari changamoto mbalimbali ambazo zina watoto wanazipata. Kwa hiyo tukaja na huu mradi wa kujenga shule maalum. Hii shule maalum ni ya mfano, inaitwa shule ya mfano kwa sababu lengo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuwa na shule maalum moja kila mkoa. Kwa hiyo tulianza na mradi huu kwanza tuweze kuhakikisha vile yale mahitaji muhimu yote na mazingira muhimu yote kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum yanafikiwa. Kwa hiyo shule hii ilianza ujenzi wake na mpaka sasa hivi imetumia shilingi bilioni 3.4. Nadhani mmeiona, hii ni awamu ya kwanza tunaiita kwa sababu ni sekondari. Katika eneo la pili nyuma ya hapo itakuja tena shule ya msingi ambayo itaanzia tangu madarasa ya awali mpaka darasa la saba. Hii ni kuhakikisha kwamba angalau watoto wetu wale wenye mahitaji maalum wanaweza kufikiwa kwa urahisi zaidi, lakini iwe ni kwamba itakuwa ni darasa na somo. Kila anayetaka kujenga shule kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum ni vitu gani vya msingi ambavyo anaweza kuviona. Nadhani tumeona ukipita madarasani utaona katikati ya darasa na darasa kuna ofisi, na ofisi ambayo separation yake ni vioo. Ina maana walimu watakapokuwa wamekaa pale bado watakuwa wanaendelea kuangalia ni nini kinachoendelea madarasani, na likitokea tatizo lolote waweze kukimbilia kwenda kusaidia wale watoto. Lakini tumekwenda kule mabwenini, tumeona mabweni yao yamekaa kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya ulemavu wa aina tofauti. Kuna wale wa kawaida labda wa viungo ambao wanaweza kutembea, kuna viziwi, kuna wasioona, lakini kuna wale ambao wanahitaji uangalizi wa ziada. Kwa hiyo kuna vyumba maalum ambavyo ni self-contained ambavyo vitatusaidia kwa wale watoto ambao wana changamoto kubwa zaidi. Lakini vile vile tukitazama jinsi setup ya hii shule ilivyokaa, imewekewa hizi paveways, tunaziweka walkways ambazo zitafunikwa, kwa sababu tunaelewa watoto wenye mahitaji maalum mwendo wao kila kitu wanahitaji ulinzi wa ziada. Kwa hiyo ingawa tumewawekea hizi paving blocks chini, lakini zitakuwa zimefunikwa kusudi hata ikiwa ni wakati wa mvua au wakati wa jua amepatwa na changamoto yoyote isiwe ni ngumu. Nadhani mazingira ya hapa tumeyaona yalivyo magumu kidogo, miundombinu yake, yani ardhi yake kidogo ina matatizo na ni mahali pana maji sana. Kwa hiyo hizo walkways zitaweza kusaidia. Bwalo letu limewekwa ambayo hata mtu mwenye wheelchair anasogea mwenyewe kwenda kupata chakula chake na kurudi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumeweza kutengeneza. Labda kikubwa tulichokipata bado ni changamoto ya mazingira, kwa sababu lengo letu kubwa tuliloliweka hapa ni kuhakikisha mazingira, shule zinakuwa mazingira salama kwa watoto wetu. Kwa hiyo kwa hapa tulipokaa, changamoto ni raia ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kuzunguka hili eneo. Wamekuwa ni changamoto kwa mambo mawili. Namba moja, wanatumia nafasi ya ile usiri wa vibanda vyao kuruka humu ndani na kuja kufanya udokozi. Mpaka sasa hivi nadhani tumepita, mmeona kumetokea wizi. Wizi ni wanaruka kwenye kuta na kuruka kule. Kwa hiyo imebidi sasa hivi tuache kuweka fittings kwanza mpaka pale watoto watakaposogea, kwa sababu tunaona ni gharama mara mbili. Lakini hilo sio kitu, tukiweka walinzi linaweza kuthibitika. Sasa tatizo limekuja, wamegeuza eneo la shule kwamba ni mahali pa kutupa jalala uchafu wao, na uchafu ni mbaya. Wanatupa mpaka vinyesi humu ndani, wanatumia, wanajisaidia kwenye mifuko ya plastiki, wanarushia humu ndani. Manake ukitazama mazingira yaliyozunguka hii shule, hakuna mahali ambapo pana vyoo au huduma za kujisaidia. Kwa hiyo watu nadhani wamejibana kwenye vibanda vyao walivyovijengea kwenye ukuta wa shule na wanatumia humo ndani kuchafua mazingira. Sasa hii nadhani silo lengo ambalo serikali ilisema wananchi waweze kupata fursa za kufanya biashara. Kufanya biashara sio kuja tena kuvuruga mipango mingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto Ambayo nadhani tumeongea na mkurugenzi wa halmashauri hii ya Meru aweze kuona ni jinsi gani kama tunakaa tukae kwa usalama, la sivyo ina maana hii shule haiwezi kuwa mazingira salama na yenye amani kwa watoto wetu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaweza kuiangalia, lakini ukiitazama shule mpaka hatua iliyofikia hii ya sekondari, kama tutakwenda na changamoto zote zikatatuliwa, mwakani tunapochukua kidato cha kwanza itakuwa tayari kuchukua form 1 kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho bado tunakijadili ili tuweze kuona mazingira haya yatakuwaje salama kwa watoto wetu kuja kuweza kukaa.
Tutaanza kazi hii muda wa leo leo na tunategemea kwa hiyo tarehe 15 aliyoisema tutakuwa tumefanikisha kwa asilimia 100.
Hadi sasa ujenzi wetu wa shule ambao una majengo 10 kwa wastani wake umefikia asilimia zaidi ya 95. Na kila jengo lina hatua tofauti tofauti, lakini majengo yote asilimia zaidi ya 95 yameshafikiwa katika ujenzi. Mengine yako 99, 98, 97, mengine 95. Kwa hiyo ndio shughuli ilivyofikia. Nimepewa maelekezo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, na kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi manake ndio nasimamia utendaji mzima wa utekelezaji wa mradi huu kupitia force account. Kwa hiyo maelekezo aliyotoa naibu katibu mkuu elimu mimi nayapokea kama ni maagizo, na nitakaa na kamati zangu ambazo ni kamati tatu, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi, kwa ajili ya kufikisha maelekezo haya, lakini zaidi sana sasa kujipanga kikamilifu katika kutekeleza haya maelekezo ili kazi iweze kukamilika kwa muda uliopangwa.